Viongozi wa dini waliohudhuria mkutano wa kitaifa uliofanyika Agosti 22 mwaka huu jijini Dar es Salaam wa kujadili hali ya demokrasia nchini kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji mwaka 2024 na uchaguzi mkuu ujao mwaka 2025, wamefurahishwa na namna wanavyoshirikishwa kwenye masuala ya kidemokrasia yanayochangia kuifanya Tanzania kuendelea kuwa nchi ya amani. Miongoni mwa viongozi hao ni mchungaji wa kanisa Anglikana Thomas Muya, ambaye anasema amefurahi kuona wao kama viongozi wa dini wameshiriki kwenye mkutano huo wa kisiasa ulioandaliwa na Kituo cha Demokrasia nchini TCD.
Tunafurahi kwamba tunashirikishwa, maana huko nyuma na baadhi wamewahi kusema kwamba viongozi wa dini wasihusike na siasa. Na maswali tunaojiuliza sisi viongozi wa dini, sisi ni Watanzania, sisi ni wananchi. Siasa ni sayansi inayosaidia watu wenye mitazamo tofauti kuweza kukaa pamoja, kubadilishana uzoefu, kubaliana wakati fulani kwamba jambo hili tulichukue pamoja, lakini kuna wakati wa kukubali kutokubaliana katika misingi ile ambayo haileti athari, inabaki kuwa ni ya kiitikadi. Kwa mfano, Wakristo na Waislamu tunafanana katika mambo mengi, lakini kuna misingi huwezi kuibadilisha. Kwa hiyo lakini hatuwezi kutengana kwa sababu kuna tofauti hizo.
Kwa upande wake, Amiri Mkuu wa Baraza la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania, Sheikh Musa Yusuf Kundecha, amehimiza wanasiasa kuheshimu mipaka ya kidemokrasia katika siasa, ikiwemo kufuata sheria na kanuni zilizowekwa.
Tatizo lipo ni kuziheshimu na kuzifuata, jambo ambalo linaleta tatizo, na mtu anavuka mipaka ya kisheria, hakuna hatua madhubuti zinazochukuliwa dhidi yake. Inawezekana ni kutoheshimu na kufuata taratibu zilizowekewa. Kama waumini na kama viongozi wa dini, himizo letu ni kwamba watu waheshimu kanuni na taratibu walizojiwekea, lakini hatua nzuri na madhubuti zichukuliwe kwa kila ambaye anakiuka taratibu zilizowekwa. Kutomchukulia hatua maana yake kunamfanya mwingine naye afikirie kufanya kosa kama hilo hilo, lakini pia kuchukua hatua inamfanya mkosaji wa mara ya kwanza arudie na mara ya pili, arudie na mara ya tatu, na hilo jambo linaweza kuhatarisha sana amani, si tu kuondoa demokrasia, lakini linazalisha chuki na mahusiano mabaya baina ya Watanzania.
Naye mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Dr. Anna Henga, ambaye ameshiriki katika mkutano huo, amependekeza marekebisho ya sheria na sera ili kutoa uhuru wa kujieleza na kutoa habari kwa wananchi wote, hivyo kuimarisha demokrasia.
Kwa hiyo mkutano huu pia utatoa mapendekezo kwamba tufanyeje ili ule uhuru ambao tulikuwa tumeshaanza kuupata uweze kuwepo. Lakini vile vile sheria, serikali inaweza kuwa na nia njema sana ya kutoa uhuru, lakini kama sheria zilizopo bado zinaminya, tutachelewa sana kufika. Kwa hiyo pia ni mapendekezo yetu kwamba sheria zirekebishwe na sera ziweze kufuata mienendo bora ya kutoa uhuru wa kujieleza na uhuru wa kupata habari na uhuru wa kutoa habari pia.
Mkutano huo wa kutathmini hali ya demokrasia nchini uliandaliwa na Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD na kuwahusisha wadau mbalimbali ambao miongoni mwao ni viongozi wa vyama vya siasa, pia wadau wengine wakiwemo viongozi wa dini. Nasra Ramadhani, Mlimani TV, Elimu Kwanza.